Wanahabari na wananchi wa Tanzania wenzangu, serikali ya awamu ya tano inatekeleza majukumu yake kwa umakini. Hivyo, serikali inapenda kuuthibitishia umma wa Watanzania kuwa katika zoezi la ukaguzi wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni hakuna fedha au mali yeyote iliyotaifishwa. Taratibu za kisheria zilifuatwa wakati wa kuchukua vielelezo mbalimbali zikiwemo fedha, kompyuta, simu za viganjani, mashine maalum za kuhifadhi taarifa na taarifa mbalimbali ili kusaidia uchunguzi. Aidha, lengo la zoezi hili sio kufuta biashara ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni kwa watu binafsi, bali ni kudhibiti ukiukwaji wa sheria uliokithiri, ukwepaji wa kodi na utakatishaji wa fedha haramu. Maduka machache ya kubadilisha fedha za kigeni ambayo yalizingatia sheria na kanuni za foreign exchange na masharti ya biashara hiyo yaliachwa yaendelee na utoaji wa huduma hiyo. Hivi sasa serikali imeandaa kanuni mpya kwa ajili ya biashara ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni ambazo zitaelekeza jinsi ya kuomba leseni za uendeshaji wa maduka hayo kwa mtu binafsi au taasisi yoyote na masharti ya kuzingatiwa wakati wa shughuli hizo. Kanuni hizo zinalenga kuweka mazingira mazuri ya biashara ambayo hayatatoa athari kwa sekta ya fedha na uchumi kwa ujumla na inakuwa yenye manufaa kwa nchi. Kwa kuzingatia maduka mengi yaliyokaguliwa yalifungwa, Benki Kuu ya Tanzania imechukua tahadhari ya kuhakikisha huduma ya ubadilishanaji fedha za kigeni inaendelea nchini kwa kutolewa na benki zote pamoja na shirika la Posta. Benki Kuu ya Tanzania itakuwa inatoa taarifa kuhusu upatikanaji wa huduma hiyo na kuzihimiza benki za biashara na shirika la Posta kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na huduma katika maduka yaliyofunguliwa na benki hizo na ofisi ya Posta. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, katika kipindi kifupi cha utekelezaji wa zoezi la udhibiti wa biashara ya kubadilisha fedha za kigeni, thamani ya shilingi imeimarika na upatikanaji wa fedha za kigeni katika benki za biashara umekuwa mzuri. Kabla ya zoezi la udhibiti wa biashara ya kubadilisha fedha za kigeni, dola ya Kimarekani ilikuwa inauzwa kwa wastani wa shilingi 2450, na baada ya utekelezaji wa zoezi hivi sasa dola ya Marekani inauzwa kwa wastani wa shilingi 2300. Aidha, benki za biashara kwa wastani hivi sasa zinakusanya jumla ya dola za Marekani milioni 15 kwa siku. Ni matarajio ya serikali kuwa udhibiti huu utaziwezesha benki za biashara na taasisi nyingine kuuza fedha za kigeni kwa wingi kwenye soko la fedha za kigeni na hatimaye kuongeza akiba ya fedha za kigeni. Serikali inapenda kutoa tahadhari kwa wananchi kutoshiriki kwenye biashara ya kubadilisha fedha za kigeni kwa njia zisizo halali. Hivi sasa kuna taarifa kwa baadhi ya maeneo ya mipakani na majiji ya Dar es Salaam na Arusha wamejitokeza watu wanaofanya biashara haramu ya kubadilisha fedha za kigeni ambao wamewaathiri baadhi ya wananchi kwa wizi. Vyombo vya usalama ikiwemo jeshi la polisi vimeongeza nguvu katika kuhakikisha biashara hii haramu Inatokomezwa na hivi sasa wahalifu 7 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Serikali inapenda kuwahakikishia Watanzania wote kuwa inayo akiba ya fedha za kigeni ya kutosha zipatazo dola za Marekani bilioni 4.67 hadi tarehe 30 Machi 2019. Fedha hizi zina uwezo wa kuagiza bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi kisichopungua miezi 4.8. Hivyo, wasiwasi kuwa serikali imechukua hatua ya kufunga baadhi ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni kwa sababu haina akiba ya fedha za kigeni sio ya kweli hata kidogo. Aidha, hofu kwamba nchi imerejea katika kipindi cha nyuma ambapo fedha za kigeni zilikuwa zinatolewa kwa vibali, yani kwa Kiingereza rationing, ili kukidhi mahitaji ya fedha hizo kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo, nazo hazina msingi. Ndugu wanahabari, mapato ya nchi yanayotokana na vyanzo vya fedha za kigeni kwa kuuza bidhaa na huduma nje ya nchi yalikuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 8,554.5 kwa mwaka ulioishia Februari 2019, ikiwa ni ongezeko la asilimia 1.4 ikilinganishwa na fedha za kigeni zilizopatikana mwaka unaoishia Februari 2018. Ongezeko hilo la mapato ya fedha za kigeni kwa nchi yamechangiwa zaidi na uuzaji wa bidhaa zisizo asili nje ya nchi zikiwa na thamani ya dola za Marekani milioni 3,878.5 sawa na asilimia 10.3 ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Vile vile huduma zilizotolewa nje ya nchi kama vile usafiri na usafirishaji wa utalii na usafirishaji, samahani, naomba nirudie. Vile vile huduma zilizotolewa nje ya nchi kama vile usafiri na usafirishaji na utalii ziliingiza jumla ya dola za Marekani milioni 4,074.1 sawa na ongezeko la asilimia 6.1 ikilinganishwa na kiasi kilichopatikana mwaka uliotangulia. Aidha, serikali inachukua fursa hii kuwaeleza wananchi wote kuwa nchi yetu ina akiba ya chakula cha kutosha ambacho kina utoshelevu wa asilimia 124 kwa mwaka huu wa fedha 2018/19. Hivyo, serikali haitarajii kutumia fedha za kigeni kuagiza chakula kutoka nje ya nchi isipokuwa tu kama itatokea hali ya ukame ikawa mbaya katika siku zijazo. Mwisho, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania inawataka wafanyabiashara wa huduma ya kubadilisha fedha za kigeni kuzingatia na kutii sheria ya Foreign Exchange ya mwaka 1992, kanuni za Foreign Exchange Bureau de Change Regulations za mwaka 2015 na marekebisho ya mwaka 2017 pamoja na masharti ya biashara ya huduma ya kubadilisha fedha za kigeni na maelekezo ya msimamizi, yani Benki Kuu ya Tanzania, kwa sekta ya fedha nchini. Mwisho kabisa, serikali inawapongeza wananchi wa Tanzania kwa kuwa waelewa na watulivu wakati wote wa zoezi la ukaguzi wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni likiendelea, licha ya kujitokeza kwa taarifa za upotoshwaji wa zoezi hili.